Daktari anasema hakuna kabisa uwezekano wa kupata mtoto tena.
Hakuna uwezekano wa kupata mtoto.
Kweli?
Kwa sababu hawa wagumba wana adha nyingi sana. Make pana mauvimbe. Unakuja unafanya uvimbe wa mara ya kwanza hujazaa, unafanya uvimbe mara pili hujazaa. Wako wengine wa operation.
Ya, kwamba operation.
Kuna wengine yani hadi mara ya tatu anakuja anatolewa kizazi. Hebu niambie, imagine huyu aliotolewa kizazi inakuwaje? Mtu anahangaika.
Inakuwaje?
Nikwambie madamu mtangazaji wa nani wa Mama Mia, yani
Mama Mia. Shoga, bora hata uishie hapo hapo ukichemka shoga.
Eh.
Ilo bifu lake.
Aliishi.
mtangazaji wa Mama Mia
Aliishi Rita.
Eh.
Rita, Madam Rita, yani wasichukulie ugumba kitu rahisi.
Mm.
Ugumba kitu kigumu sana. Wagumba tunapambana na mambo mengi hasa kwenye matibabu.
Mm.
Matibabu kwanza yana gharama.
Ndio.
Gharama zake ziko juu sana. Alafu matibabu yake pia ni magumu.
Magumu kwa maana gani?
Yani magumu kwa yani kutibiwa, vipimo kwanza vinauma.
Mm.
Vipimo tu vile vyenyewe vinauma hatari.
Kufanyiwa.
Kufanyiwa vile vipimo wewe ni
Kweli?
Mm.
Maumivu.
maumivu si ya kawaida.
Mm.
Kwa mtu ambaye asiyejua hivyo, naomba muheshimu sana mgumba.
Jamani.
Yani tuna siri moja kubwa sana matibabu yetu. Lakini kwa vile wao hawavikuti, hawavipatii, basi tunatukanwa, yani tunakashfiwa, utafikiri sijui watu wa aina gani, kumbe ni
Hawaelewi.
Kazi yako kujaza choo tu hapa.
watu ni hivyo hivyo tu.
Ndo maneno yao hayo.
Lakini vipimo vinauma, tiba yake iko gharama. Kwa mfano kama operation, unafanywa operation utolewe uvimbe. Umeelewa? Hivyo ni kitu rahisi kweli?
Sio
Sio kitu
Sio kitu rahisi.
rahisi.
Sio kitu rahisi.
rahisi.
Basi unaugiza kwanza, utapata operation ya kwanza.
Unauguza kidonda kile.
Yani nikwambie operation ukipata mtoto ndio unafurahia.
Mm. Mm.
Lakini operation unatafuta, unapata operation ili utafute mtoto.
Ndiyo, sio hii ya kutolewa ambao mtoto wenyewe tena pia ni majaliwa.
Bado hajulikani atapatikana lini.
Kama atakuja mada.
Utakwenda operation ya kwanza, utakwenda operation ya pili, utakwenda operation ya tatu.
Mm.
Hii ya tatu lazima utatolewa kizazi.
Oh.
Wapo wengi, wapo, na nasema mjitokeze wagumba wenzangu mlokuwa na adha kama mimi.
Muunganishe nguvu.
Sawa sawa.
Tuungane tuwe kitu kimoja ili kulitetea hili jambo.
Mm.
Na mimi moja kati ya vitu ambavyo vya kupambania ni haki ya kuendelea kuwa na mume wako tayari kwenye ndoa, kwa sababu sio haki hata kidogo eti kwa sababu ugumba mwanamume yani anaona haifai kuendelea kuwa na wewe.
Wagumba wapo wanateseka.
No, kuna njia mbadala mbona?
Alafu kwenye hilo ambalo unalisema, unajua ni dhana mbovu ambayo imejengeka kwamba tatizo la ugumba liko kwa wanawake peke yao.
Sio sawa.
Hiyo ni dhana mbovu ambayo kwanza jamii inatakiwa iachane nayo, kwa sababu si mwanamke peke yake ndio anaweza akawa na hilo tatizo. Kuna wakati ni mwanaume ndio mwenye tatizo hilo la ugumba, hawezi kusababisha ujauzito kwa mkewe. Maana wataalamu wenyewe wanakuambia kuna tofauti ya mgumba na kuna tofauti na tasa. Umeona, wataalamu wenyewe wanakuambia. Yaani kuna yule ambaye kwamba unakuta aliwahi kupata mtoto muda mrefu, kwa hiyo anakaa pia kipindi kirefu mpaka kuja kupata mtoto mwingine wa pili. Lakini kuna yule ambaye hawezi kupata kamwe. Umeona? Hawa ni watu wawili wenye matatizo mawili tofauti. Sasa jamii inachukulia hili tatizo ni la mwanamke tu peke yake.
Naam.
Sio kweli.
Lakini kumbe hata wanaume wapo wenye matatizo hayo. Lakini tatizo hili linapokuja kwamba lipo kwa upande wa mwanaume, wanaume wao wanahitaji huruma kuliko sisi wanawake. Yaani wanajiona kwamba wao ndio wanaotakiwa kuonewa huruma kuliko wanawake.
Ndio.
Mwanaume endapo utamjua ana hili tatizo, yeye atakuomba sana, ndugu zake watakuomba ficha.
Ndio, ili asiaibike.
Sasa ngoja nakupa kisa kimoja. Kisa kimoja ambacho wakati naishi Unguja, kuna baba mmoja na mkewe kipindi hiko walijaliwa kufunga ndoa. Lakini katika maisha yao yule baba Mwenyezi Mungu hajamjalia, yeye ana hiyo shida, hawezi kusababisha watoto kwa mkewe. Sasa wakawa wana kijakazi wao pale nyumbani, umeona? Wakazungumza mke yule mume pamoja na yule kijakazi, akamwambia wewe kazi yako utakuwa unampa mke wangu ujauzito, lakini jamii nzima inajua kwamba watoto wanaozaliwa ni wanani, ni wa kwangu, hii ni siri yetu. Sijui unanielewa? Na ile siri imekwenda mimi mpaka mwaka ambao nakwenda kuishi Unguja, yani wajukuu wana umri kama wangu mimi. Sijui unanielewa? Sasa ilivyofika hatua yule baba alishafariki. Baadaye yule mama yupo mgonjwa, alafu yule baba mzazi sasa, yule mwenyewe baba, yule biological father yupo pale, ni baba mlinzi, analinda mnara wa simu. Umeona? Sasa yule mama ile hali ikawa inamuumiza kumuona watoto wake wako vizuri kiuchumi, lakini baba yao mzazi anahangaika na maisha.
Yeah.
Siku hiyo akaona waite watoto wake, Akawaeleza ukweli. Lakini ile ilikopo ni siri ya hawajashirikishwa tena hata ndugu.
Yeah.
Lakini kwa sababu gani? Wale wawili la kwao lilikuwa moja. Kwa hiyo hapa inabidi mke na mume, unapojua mwenzako ana tatizo, basi nyinyi mbebane.
Mbebane, ya, muende pamoja, ndio.
Hapo asihusishwe hata mama wala baba. Nyinyi wenyewe kubalianeni kwamba bwana, tayari mke wangu wewe una matatizo haya, au mume wangu wewe una matatizo haya, tunalifanyaje hili kuficha aibu yetu kwa sababu sisi tunapendana.
Lakini walikutana wote waungwana, maana wanasema hamna siri ya watu watatu.
Yeah.
Angekuwa mtu kimeo huyo.
Nakwambia. Na yule baba hakusema. Baada wapo watoto waliokubali kwamba yule ni baba yao wakaanza kumhudumia, wapo wengine waliomkataa.
Sasa kama huyo bwana ambaye ndo alipewa jukumu la kumpa ujauzito mama, angekuwa mtu mwingine ndo angepatia sifa tena.
We
Yeah.
Msinione vile.
he.
Yule pale hana lolote, mimi ndo mwanaume kamili.
Yeah, ni kweli alikuwa muungwana. Natamani kujua Shamila, hii kwa kiasi gani ilikuathiri kisaikolojia kujua kwamba yani mi ndo basi tena, yani ndo hivi, yani nitazeeka, ndo sina wa kunisaidia, na
Imenia.
Sina mtoto, siitwi mama.
hofu gani ilikuwa ikikuandama sana?
Kwanza nimeongea kuhusu wanaume. Maana hata kwenye chama niliweka hilo sawa, wanaume pia nimewaingiza.
Sawa sawa, umefanya vizuri.
Okay, sawa sawa.
Sawa sawa.
Nimewaingiza kwa sababu mwanaume wanasema mwanamke mpaka ubebe mimba ikae tumboni, lakini mwanamke mtoto mwanaume mtoto anapewa.
Anatakiwa kuhusika mwanaume.
Ila ugumu wetu sisi wanawake mpaka ubebe mimba. Lakini mwanamume anapewa akate, kafanya mchepuko kapata mtoto, basi akapewa akakubali. Wewe mbona uzai? Yule kule nimezaa. Sasa huwezi jua yule kule, je, alikuwa na wewe tu au alikuwa na mwingine?
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa katika wanaume kuwaweka sawa, wasimame nao wajulikane kama wagumba wapo, nimewaingiza kwenye hiki chama cha wagumba. Kama Mungu akijalia kifika kwenye usajili huko na mashallah kipo vizuri, bado sehemu kidogo tu kumalizia, nimewaingiza na wanaume wapo.
Sawa sawa.
Maana yake tuwe na ushirikiano hasa kwa kizazi hiki tena kilichopo.
Sawa sawa.
Maana sasa hivi kama age inaenda hii, wengine kizazi hichi kinachokuja sasa wasije wakapata adha kama tuliopata sisi wengine.
Sawa sawa.
Yaani mwanamke anapohangaika uzazi, basi na mwanamume wawe pamoja.
Yeah.
Madaktari wahusike popote wanapoenda, madaktari hasa madaktari kule ndo kwenye vipimo sahihi. Kule kama mwanamume yuko sahihi ataambiwa, kama hayupo sahihi ataambiwa. Hivyo basi kama mwanamke ana tatizo la ugumba na kama mwanamume ana tatizo la ugumba, wote wakijuana, basi naona hapa familia haitaingia kati kulivuruga hili.
Ndio, kuliko akibainika mmoja.
Sawa sawa.
Ehe, lakini akibainika, akija akijulikana mmoja hivi, au huyu anaenda peke yake, huyu haendi. Wakati mwingine hata madaktari wao wanasema, sio hawasemi, mwite na mumeo. Maana wewe unatibiwa miaka miwili mitatu. Mimi nilitibiwa karibuni miaka 7, lakini sijafanikiwa.
Alafu mumeo aje.
Pole.
Nahangaika, vipimo vinauma, mara vya kuzibuliwa milija, hatari hivyo vinaumiza.
Nye, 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 nye.
Vya kufanyaje, unafanyiwa operation utoe uvimbe ili baadaye uje upate mtoto, hujui mtoto utampata lini.
Pole.
Inauma, matibabu ni mengi. Mume hadi anafikia wakati anachoka, anasema gharama ni nyingi. Kwa mfano sisi kule vijijini tunatumia kilimo, tunalima mpunga, tunalima nini, yani msimu
Hela yote
Na baharini
ehe.
inamalizikia huko.
huko mpunga nao ndio wenyewe.
Sasa mpunga ule unaisha, unauza mazao nani, unauza kama una biashara au una biashara zako, unatafuta hela, unaenda kumalizia kwenye matibabu. Na matibabu ni kwambia utaenda sehemu moja. Wagumba wote wanalijua hilo. Huendi sehemu moja, utaenda hapa hapa, yote atakwambia yule mbona kasaidia, unaenda. Huyu huku kasaidia, unaenda. Na unakwenda si bure. Nauli itatumika, matibabu ya pesa yatatumika.
Ndio.
Basi unaona una kitu utauza hiki hiki vitu unamaliza kuuza.
Ndio.
Chakula pia unamaliza kuuza. Lakini hatimaye amna. Bado ni utata kwa kweli.
Pole Shamila.
Pole sana, pole sana Shamila, pole sana.
Pole.
Pole sana, pole sana Shamila.
Pole pole sana.
Pole sana, pole sana.
Anasema isie kwanza pole sana.
Pole sana Shamila.
Message anasema kwanza pole sana dada yangu. Anaweza kuwa mama yangu mdogo kwangu dada Shamila. Yote unayopitia kiukweli nimesikiliza kwa makini sana. Hivi ni kwa nini mawifi ndo wanakuaga wachochezi wa haya mambo?
Alafu ni wanawake wenzetu unajua.
Nasikitika sana kusikia hivyo kwa sababu nao ni wanawake na bahati mbaya. Kwa hiyo uhakika wao kupata uzao ni Mungu ndo anayejua. Unamharibia mwenzako kumuita mgumba wakati hujui wewe ukiolewa utazaa ama hutozaa.
Sawa sawa. Ama la.
Kwa anasema hebu jichukulie bahati mbaya ufanyiwe kama ulivyomfanyia wifi yako. Hakika ni mbaya. Ni mbaya wanawake na wanawake wenzao. Lakini anasema kumnyanyapaa sio vizuri. Fredi Msele kutoka Soko Kuu Moshi kaandika message ndefu lakini anaendelea kusikiliza.
Asante sana.
Pamoja sana dada zangu nawapenda sana ila nampenda zaidi dada Rita kutoka Iringa, anaitwa Patricia. Hata yule mchumba wake Rita alitokea Iringa. Kwa hiyo kuanzia leo Rita sio dada yangu tena, ni wifi yangu.
Oui. Patricia, I love you too baby. Thank you so much.
Sakata limechukua mwili.
Lini na ulipokeaje hili? Uliamini ama hukuamini? Alafu nini kiliendelea na wewe ndani yako?
Mara ya mwisho kabisa niliambiwa haitawezekana tena kuzaa.
Ni 2017. 2017 nikaambiwa huwezi tena ukazaa.
Napo ni baada ya kuzibuliwa mara ngapi labda vipimo?
Nishazibuliwa kama mara tatu, nishafanyiwa operation ya kwanza. Siwezi kufisha akazaa nje, baskeli kule maji yalikuwa yamekatika, yalivyokatika mwanamke wa kule. Umeona wanawake wa nje walivyokuwa na makusudi.
Ndio.
Anakuja aombe baskeli pale ili akachotewe maji afulie nguo ya mtoto. Kisa mwenzetu amezaa.
Makusudi ili kukuumiza.
Ni makusudi mengi tu yani anafanyiwa.
Alafu ni mwanamke mwenzie
Yaani ni mwanamke mwenzio, yani.
Sasa mume ana baskeli yake na sisi mambo ya vijijini usafiri mwingi tunatumia baskeli. Na mimi nilikuwa nimenunua baskeli yangu ina wiki kama 2 au 3 hivi. Mpya ili kutumia pale nyumbani. Ile nyingine ilikuwa mbovu ili kutumia matumizi ya pale nyumbani kwa sababu mna sokoni kidogo mbali. Kwa hiyo unapotaka kwenda mahali lazima utumie usafiri wa baskeli.
Ndio.
Sasa baada ya kuja yule mtu aliyetumwa kule kwa yule mwanamke aliozaa naye nje, kachukue baskeli ili ichote maji tufue nguo za mtoto. Sasa alivyokuja mume alikuwa hajui kama mimi niko ndani.
Makusudi kabisa.
Alijua nimeenda bafuni kuoga, kumbe nishatoka kuoga nipo ndani. Kwa hiyo anavyoongea naye pale mimi nasikia. Akamwambia zunguka uani, maana nyumba yetu kubwa ina vyumba 10, afu ina mlango wa uani. Akamwambia zunguka uani, hawai kumpa baskeli kabla mimi sijatoka bafuni. Wakati anaongea hivyo mimi niko nasikia.
Ndio.
Kwa hiyo anatoka.
Hapo ina maana ameshajua anachokifanya sio sahihi.
Kwa hiyo anavyotoka na mimi nikatoka.
Ndio.
Nikasema baskeli inaenda wapi? Naomba hiyo baskeli ibaki. Usimuona anatoka kuoga ili niende sokoni nikaangalie mahitaji ya hapa nyumbani.
Mlikuwa mnatumia usafiri wenu mkubwa ni baiskeli.
Usafiri wetu mkubwa ni baskeli.
Yaani hiyo mpaka kesho ukienda Malinyi sio ni kama unaenda Mahenge huko.
Umeona?
Hivi Malinyi iko Dodoma?
Kule baskeli ukiwa na pikipiki vyovyote, lakini sisi tulikuwa kipindi hicho tunatumia
Malinyi ni kama unaenda Mahenge huko.
Morogoro, okay.
Morogoro.
baskeli. Umeona, nikaa natumia baskeli kule tukienda sokoni. Kwa hiyo sasa nikaa naizuia ile baskeli isitoke. Mume akasema itatoka. Nikamwambia baskeli mimi nimenunua juzi tu ili tutusaidie hapa. Basi toa hiyo ya kwako wewe mwenyewe kwa shughuli zako.
Sasa si utoe yako. Se.
Nenda kwa miguu au hata za kukodi, baskeli za kodi zipo, au kamchukulia hata baskeli ya kukodi. Kwa sababu kilichoongeleka mimi nimekisikia. Kakodi baskeli mpe.
Se.
Hii ache na matumizi nayo, akang'ang'ania itoe. Mimi nikaivuta ile baskeli. Kuivuta ili isitoke imekuwa shida kwangu. Nilikula kisago. Si cha nchi hii.
Afu na yule mwanamke mwenzio anafurahi tu.
Hicho kweli kisago.
Se.
Sasa kile kisago nilichokula kwa niliumia. Nikaja nikapigwa mtama chini. Lakini mkono mmoja huu nikashikia ile baskeli.
Asante mama.
Haitoki.
Bahati kwa pembeni hapa nilikuwa nimefanyaje, nikakukua na shoka. Sasa nikachukua ile shoka ili nimpige nalo.
Ndio.
Aache kuchukua ile baskeli.
Ndio.
Lakini alivyoona akakimbia akaiacha ile baskeli. Sasa alivyoiacha mimi nikaizuia nikaitoa ile baskeli. Baada ya kuitoa basi yeye akaona mimi kama ndo nini nilipewa kisago. Naona chapaka kala mboga ambaye anaitegemea katika maisha ya siku ya leo ya siku ile, alafu ndo kaimaliza, alafu ndani huna hata 100, utafanyaje?
Ya, nakuelewa.
Kwa hiyo ukimwona yule paka utamwacha.
Paka utajuta, asubutu.
Aya.
Tumalize mazungumzo.
Basi ya kumwacha yule paka kwa vile aliharibu siku siku ile, ndo paka nilikuamini.
Ndio. Pole, pole.
Niliharibu siku mtoto asiende kufuliwa nguo.
Harakati zikoje? Chama lini kinataraji labda kukamilika na nini?
Chama kwanza kule nilianza kama kikundi. Make hii watu kukubali ni kazi sana. Kwa hiyo nilianza kama kikundi kwa waambia wanawake wenzangu wenye adha kama mimi, hatimaye wakaingia wakakubali, tukahamasisha, mwitikio ukawa mkubwa.
Ndio.
Baada ya mwitikio ukawa mkubwa, kwa hiyo ndo nikasema kutokana na mwitikio mkubwa ngoja nianzishe chama Tanzania nzima na niingize na wanaume pia, kwa sababu hata wanaume wagumba wapo, ili niimalize hii changamoto ya watu wa aina hii.
Ndio. Wanapitia hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi liko Dodoma, tuko kwenye mchakato wa usajili na tayari tushamaliza kwenye usajili.
Sawa sawa.
Hapa ndipo tunasubiri cheti. Tushalipia usajili, ada, kila kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasubiria cheti kitoke na tulilipia hivi wiki iliyopita ile.
Sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo.
Ya, itasaidia. Unajua mkikutana wengi wenye changamoto inayofanana inakutia moyo kujua kwamba okay, kumbe kuna watu wanapitia tatizo kama hili. Kwa mfano anayetusikiliza ni mgumba alidhani yuko peke yake, yani amepata faraja kwa kusikia tu. Sasa sijui, nafikiri kitakapokamilika utakuja kupata nafasi nyingine kuweza kujua labda mtajoin vipi na nini na nini. Nafikiri hiyo tutakupa nafasi siku nyingine.
Nashukuru, naomba nipate nafasi nyingine kubwa zaidi yenye muda mrefu kuliko leo, lakini naweza natoa ujumbe kwamba wanawake wenzangu wote Tanzania, nimeanzisha chama kipo kwenye usajili.
Yeah.
Nimeanzisha chama cha Wagumba Tanzania ili kuwatetea watu wa aina hii. Tunanyanyasika, tunadhulumiwa, tunanyanyapaliwa. Mtu wa miaka 60 anaachwa, anafukuzwa kama mbwa, au kafiwa na mume wake, anafukuzwa, hapewi hata kitu kimoja, eti kisa hajazaa. Kuna asiyependa mtoto?
Yeah. Nakuelewa.
Asiyependa mtoto duniani.
Kila mtu anafurahi mtu aitwe mama. Anafurahi aitwe mama, lakini imeshindikanika. Hebu tuoneane huruma jamani.
Yeah, tuoneane huruma.
Sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Tuna mapenzi mazuri sana kwa waume zetu. Tunawajali, tunawathamini, tunapenda familia ya mume, lakini kila unachokifanya ni kazi bure.
Yeah. Yani ifike hatua hata upande wa pili waelewe. Kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano?
I say na miaka sasa tangu 2005 niache mpaka sasa naenda huu mwaka wa 17. Sijaolewa na yani nipo tu nyumbani kwangu mwenyewe nahangaika na maisha yangu huko kijijini Mtimbila, nipo sijaolewa, sijafanya nini, sio kwamba sipendi. Yani kutokana na adha hii ulioipata mtu, kwa kweli unaona shida. Na kweli watu wengi wako hivyo, wakishaachwa wanakaa bila kuolewa. Mnatudhulumu nafsi zetu. Kuolewa ni muhimu na tena ni lazima, sio nini, ni lazima. Yali mtu atakaa miaka miwili mitatu, lakini itafika kipindi mtu awe na mume wake.
Sawa sawa. Yeah, inapendeza.
Mume ana nafasi zake.
Shamila, si tukushukuru sana kwa hiki ambacho umezungumza. Naamini kama kuna watu wanafanya haya matendo ambao naamini wako wengi kwenye jamii yetu, watabadilika na kuna kitu watakuwa wamejifunza kutoka kwenye simulizi yako ya kusisimua na kusikitisha pia.
Yeah.
Zai wa Kunduchi Mtongani anakupa pole sana. Huyu hapa anaitwa pia Mshindo Junior. Dada yangu, ndugu wa mume sio watu. Haya, Mshindo Junior yuko mbali lakini tutaicheki hata kesho. Nyamboga Nyamshora anakupa pole pia, alikuwa anasikiliza. Mamamia, ni kweli inauma sana. Ila Mungu awape subra na kila jambo ni kwa wakati wake. Japani Mafuru kutoka pande za Musoma pia. Da, pole sana dada Shamila, sisi wanaume sisi tuna matatizo gani? Inawezekanaje ukachukua mtoto wa watu inawezekana ukachukua mtoto wa watu yatima ukalea na Mungu akakubariki kuliko kumnyanyasa mkeo. Naitwa Guda, mchumba wake Rita kutoka Iringa.
Yeah. Hey. Jamani, sasa uje basi tufunge na ndoa.
Tuondoke.
Mimi mambo ya kuitwa mchumba mchumba unawazuia wengine, uje faster. Tufunge na ya kuolewa tayari.
Mimi nimependa kupata shemeji, nimependa hatari.
Ila sasa jamani, huyu mliyemsikia ni kinara. Kama mnavyofahamu, tumezindua, huu ni mwezi wa vinara, na East Africa TV pamoja na radio tuko kwenye kampeni ya kutambua mchango wa vinara wote, yani mwanamke yule ambaye ni mpambanaji anayepambana na kuhakikisha kwamba jamii yake inakuwa na ustawi, lakini kwa namna moja ama nyingine hajapewa ile thamani, hajapewa ule uzito, hajatambuliwa. Na hakuna kitu kizuri, ngoja tuwaambie, kama kutambuliwa mchango unaofanya. Kwanza wewe muhusika unaifanya ile kazi inakumotivate, inakutia hamasa ya kufanya vizuri zaidi. Sasa Shamila Mohamed Makwenju amepitia mambo mengi jamani, huyu mwanamke hata leo yuko hapa tunamuona, tunasema hakika Mungu yupo.
Ni kweli.
Yaani vinginevyo hali ingekuwa ni sidhani kama angekuwa hapa, na kutokana na hali yake ya ugumba. Mwenyewe ni muwazi, anasema, anazungumza wala hafichi, na yuko kwenye harakati, amenionyesha mpaka documents zake hapa Yusta, anapambania tupate chama cha wagumba Tanzania.
Sawa sawa.
Na hiki chama kikiiva basi tutakuwa na president, rais wa wagumba wote nchini Tanzania.
Ndio. Mashallah.
Kwanza mamangu, pole.
Asante.
Pole na hongera, vyote vyote viwili.
Nasema asante. Namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia.
Hebu ndio.
Haikuwa kitu rahisi.
Kwanza miaka mingapi unayo ya kuzaliwa?
Na miaka 49.
49 toka kuzaliwa na hauna mtoto.
Umeolewa.
Nimeolewa mume wa kwanza, sikuzaa naye nikaachwa, nikaolewa mume wa pili, sikuzaa naye nikaachwa.
Sikia changamoto ilipoanzia. Kisa hajajaliwa kupata mtoto.
Kisa sijajaliwa kupata mtoto. Manyanyaso ni mengi, vipigo ni vingi, adha ni nyingi ndani ya familia ya mume pamoja na mume.
Na mke.
Pamoja familia ya mume pamoja na mume
Mume si ndugu wale, ndugu wa mume.
Ah, okay.
ndio wenye kelele.
Ndio.
Na mara ya mume wangu wa mwisho niloacha naye ni 2005.
Watatu huyo.
Wa pili huyo. Sasa toka 2005 niachwe, sijaolewa tena mpaka hivi leo.
Ukaona ya nini?
Nikaona ya nini kila napoenda tatizo uzazi, uzazi, uzazi. Unakaa unapambana kwa sababu wanawake sasa hivi tumeamka.
Ndio.
Tunapambana kimaisha, tunatafuta, wanawake ndio tunajitolea.
Sawa sawa. Ndio.
Ndio.
Na hasa sisi wanawake tusiozaa tunajipendekeza sana kwa ume zetu na familia ya ume zetu, ili apate kunipenda, apate kukubali na ile hali yangu, pamoja na kujitahidi kutafuta na nini, mwisho wa siku unafukuzwa kama mbwa mbovu.
Ndio. Ili wapate kukupenda, kukukubali na ile hali yako.
Mbwa asiyeng'ata, mbwa asiyekuwa na makali, akija mwizi ndani ya nyumba.
Ndio.
Ndio.
Unafukuzwa, unadhulumiwa kila kitu. Sasa nimefikiria hili jambo na kuliwaza, Nikaona kuna mambo mengi yanatokea, wadau wengi wanafadhili mambo kibao.
Kabla ya kwenda huko, katika changamoto zote zile kuanzia kwa mume wa kwanza mpaka mume wa pili 2005 ile ndoa ilipokuja kufikia tamati yake, ulishawahi kwenda kwa wataalamu wowote hospitali wakakufanyia uchunguzi na wakadhihirisha kwamba kuna tatizo lolote?
Niko yani kwa wataalamu nakwenda sana. Kwa wataalamu unaenda kwa waganga, tiba mbadala, mahospitalini. Yani hakuna tiba unayeacha. Mwanamke yoyote aliyekuwa anahangaika mambo ya uzazi, hakuna tiba anayeacha.
Ndio. Kwa hiyo uko kote wewe ulipita.
Kote nilipita, lakini Mungu hakutaka.
Ndio.
Manyanyaso yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo niliwapitia mimi, niliwaona mimi, nikaona ngoja nianzishe hiki kitu.
Ndio.
Niliwapitia mimi, niliwaona mimi, nikaona ngoja nianzishe hiki chombo cha kuwatetea watu wa jamii hii.
Ndio.
Watu wa jamii hii wananyanyasika sana, wanadharauliwa sana, wanadhulumiwa, wananyanyapaliwa. Mateso ni mengi, ni mengi. Na walifikirie sana mtu mpaka anaenda kuiba mtoto, sio kitu rahisi.
Nakuelewa.
Yeah.
Kutokana na adha anayepata ndani ya nyumba, anajituma, anatafuta mali, anatafuta nini, na mashallah watu hao Mungu anawajalia sana
Kwenye kupambana.
Hakika na kweli.
kwenye kupambana na kwenye kipato, wanakuwa na kipato, lakini baada ya kuwa na kipato, kile kipato kwao hakina manufaa.
Ndio.
Mume tena unaonekana, mume anakuona wewe huzai, si kitu, familia
Si kitu.
Unakula bure tu mle ndani.
pia wanakuona si, yani huna maana. Na hasa mume akija kupata nafasi kadhaa nje, aisee, pana adha moja kubwa sana ilishanitokea tena na kwenye kaya ya pili, ndoa ya pili.
Hiyo ilishakutokea wewe binafsi kwenye ndoa ya kwanza au ya pili? Ndoa ya pili. Embu tuanze ile ndoa yako ya kwanza, ilikuwa ni mwaka gani na ilidumu kwa muda gani?
Na ilidumu kwa miaka mingapi?
Ndoa yangu ya kwanza niliolewa mwaka 92, ikadumu mpaka 93, 94 nikaachwa.
Kwa hiyo tuseme almost miaka miwili.
Mbona ilikuwa ni mapema jamani?
Miaka miwili tu nikaachwa.
Yaani huyo hata sio hata sio wavumilivu.
Mbona sasa, mbona hata uvumilivu hakuna jamani?
Jamani, yule Sara nani mke wa Ibrahim kwenye Biblia?
Sara yupi huyo? Ya, ile ilikuwa ni ya milele mama, mpaka miaka 90 mwanamke anakuja kuzaa.
Miaka mingapi ndio anakuja anapata mtoto?
Kwa hiyo ni miaka miwili
Ustahimilivu na miaka miwili.
Miaka miwili.
na
Ndoa ya pili?
mpaka kabla hatujaja kwenye ya pili, kwenye ile ile ya kwanza, hebu tuambie vitimbi ulivyokuwa unaviona.
Vitimbwi ni basi tu nilikuwa naishi na wifi yangu pale, lakini niliolewa bado nilikuwa kama binti hivi. Yule baba alikuwa ni mtu mzima, lakini tayari alishakuwa na watoto. Tayari alishakuwa na watoto, lakini sikuelewa ile kero kwangu ilikujaje.
Oh.
Basi ikawa tu vituko vingi nini, mwisho wa siku nikaachwa.
Yaani unajua kwa nini Shamila natamani uende uchimbe, yani jinsi ya vituko, ndio watu wataelewa ukubwa wa tatizo ama changamoto wanazozipitia wanawake wa ugumba ambao wana hali ya ugumba.
Nini hasa ulichokuwa unafanyiwa? Labda ilikuwa inafika hatua mwanaume hatoi matumizi ya nyumbani.
Ehe. Yaani labda alikuwa labda alikuwa anakulaza nje.
Yani zile changamoto zilikuwa za namna gani?
Yaani uzielezee.
Mume wa kwanza hakuwa na vituko kivile sana, ila tu uzai uzai uzai. Sasa nikamwambia sizai inakuwaje wakati wewe una watoto tayari, alafu tayari wewe tayari ushakuwa mtu mzima. Lakini ikawa hatuendi sawa, vituko. Kwa mfano akienda akirudi anachelewa kurudi, nikitaka kitu fulani nile anakwambia una faida gani ule kitu fulani hapa, wewe unakula tu unaenda alafu unaenda kutupa chooni kwa kuna faida gani? Utakula kilichopo. Kwa hiyo nilikubali matokeo, lakini mwisho wa siku nikaachwa, nikaona sifai, nikaondoka nikaachwa, basi nikarudi kwa wazazi wangu.
Ndio.
Ndoa ya pili ukaolewa mwaka gani?
Hiyo ndoa ya pili nikaolewa mwaka 1995.
95 hadi 2005.
Hiyo ndo 95 mpaka 2005.
Ila huyu ulikuwa naye huyu.
Almost miaka 10 hiyo.
Huyu ona Shamila. Huyu ulikuwa naye. Maki ile 94 95 umeolewa ndoa nyingine. Shogangu huyu alikuwepo.
Hapana. Tena hiyo
Nitaka nikuchokoze.
Riziki tu ya Mwenyezi Mungu.
niliolewa hiyo sehemu nyingine, baadaye nikarudi kijijini kwetu.
Ndio.
Mimi ni mkazi wa kijiji cha Mtimbira, wilaya Malinyi, kitongoji cha Igamba.
Okay.
Kwa hiyo nilivyorudi kijijini kwetu nikapata huyo bwana, tukaonana, tukapendana, tukaoana mwaka 95 mpaka 2005.
Ndio.
Huyo kidogo alivumilia angalau miaka 5.
Tumekaa, lakini hii ndoa ndio ilikuwa na changamoto.
95. Ngoja kwanza 95 mpaka 2005 miaka 10.
Miaka 10, miaka 10.
Miaka 10.
Yeah, angalau.
Lakini changamoto ilikuwa kubwa sana, na kwenye kujitafutia pia nilijitahidi. Nilijitafutia na nini, lakini mwisho wa siku nikaonekana sina maana, sifai kabisa. Kwa hiyo changamoto niliyoipata pale Yani ilikuwa ni kubwa sana hata kuihadisia
Hebu hadithia sasa, ili ndio
Tudokie,
nashindwa kwa kweli.
maana pengine kuna mtu anapitia hali kama hiyo, ama kuna mwingine anapitia hali ya kawaida lakini tayari amevunjika moyo.
funguka. Utamtia moyo.
Sasa tunataka tuone namna hali ilivyokuwa ngumu kwako, ili huyu ambaye na yeye anapitia sasa hivi apate nguvu ya kuendelea na yeye akasimama katika yale magumu anayopitia.
Kustahimili.
Kwa kweli wagumba wana ugumu sana katika maisha yao. Sasa kutokana na ugumu katika maisha yao ndio maana nimeanzisha hiki chama cha kuwatetea watu. Mimi kama mimi kwenye ndoa yangu hii ya pili tulikaa, tulijihangaisha kwa umakini sana, kwa juhudi zote, tukapata nyumba ya kuishi kwa kule kijijini kwetu Mtimbila. Nikaishi na mume, lakini ndio hivyo mume mimi sikupata mtoto. Hatimaye ikaenda yule mume akaja akazaa mtoto nje. Alivyokuja akazaa mtoto nje, basi kule kuzaa mtoto nje tena imekuwa kwangu ni shida. Mimi sina maana, hata vinavyotafutwa pale havina maana. Yaani tulitafuta tu vimalimali tulikuwa navyo wenyewe katika maisha yetu, tulikuwa tunajiendesha vizuri. Lakini kuto kuzaa kulinisababisha maumivu makali, kipigo kikali, manyanyaso magumu, kufukuzwa ndani ya nyumba usiku wa manane, kwenda kuwekwa lock up polisi.
Ndio.
Aisee, kitu ambacho kinaniumiza sana ndani ya nafsi yangu. Yaani kinaniumiza siku zote, hadi ndio maana kikafanya kinisukume ili niwatetee wanawake wenzangu wa aina hii wapate ukombozi. Yaani nimeunda hiki chombo yani cha kukomboa watu wa aina hii.
Yeah.
Na wakati huo pole sana.
Pole. Yaani tunanyanyasika sana na tunanyanyapaliwa, maneno machafu.
Anachokisema Shamila na kuelewa, na hapo Shamila yeye Mungu hajamjalia, lakini kuna ndoa moja imevunjika, tuseme ni mwezi Disemba. Huyo dada yeye anaye mtoto mmoja tayari, na yule mtoto sasa hivi ana miaka 8. Sasa miaka hii yote 8 mawifi wakaanza, yani tangu unaye mtoto huyo tu mpaka leo uongeze tu mtoto, sijui nini, sijui nini, kama vile watakulelea yule mtoto, umeona.
Alafu nafikiri ukizaa watakupelekea wewe shule, yani sijui wakoje.
Sasa ikafikia hatua sasa, hey, kama vipi bwana, si umuache tu. Ikafikia hatua kule ile ndoa ikavunjika. Sasa hivi mtoto analelewa na bibi, baba na mama wameachana. Kwa sababu gani? Kachelewa kuongeza mtoto mwingine wa pili, kwa sababu yule wa kwanza tangu amezaliwa sasa hivi ana miaka 8. Sasa niambie hali ikoje? Na maneno hayo ilifikia hatua wale mawifi wamemueleza mpaka ikaja wanaanza kumueleza mbele ya hadhara ya watu. Yule sasa ikamuumiza, na mume naye akapata kama na hasira, akaona yeye sasa akaamua muache yule mke.
Basi mnaye mtoto mmoja mmebarikiwa, huyo atakuja kuzaa, mtapata wajukuu.
Kuna wengine Shamila hapo umemsikia, yeye hajajaliwa kabisa.
Ovyo.
Na mawifi anao unasema hivyo nao ni wanawake, lakini hajui uzazi wake utakwendaje. Tuendelee Shamila.
Tutakuja kuendelea Shamila, ngoja kwanza tuvute pumzi, tupunguze machungu, alafu tutarudi kuendelea kusikiliza. Ni vitu ambavyo kama tulivyosema wanawake wengi wanapitia, lakini ni wanawake imara peke yake na wale majasiri vinara ambao wanaweza wakatoka na kutoka kwenye situation kama hizo wakapata wazo la kuja kusaidia wengine ama kuinuka kwa namna fulani kama vile ambavyo Shamila amefanya.
Sana.
Kuendelea kusikiliza Mamamia, bado tuko hapa mpaka saa 6 kamili za mchana.